Na sio ati kwamba ni deni ambayo labda ilikusaidia sana.
It's not even like a debt that helped you truly.
Mpaka mtu anataka kwenda kununua omena anakuuliza.
That someone who want to go to buy omena.
Shetani ashindwe kwa jina la Yesu alone kanisani.
Amen.
Sisi ni watoto wa Bwana.
We are the children of God.
Tumechaguliwa.
We have been chosen.
Tumechaguliwa.
We have been chosen.
Na kama tumechaguliwa, kwa nini haya mambo yanakuwa kwetu?
And if you have been chosen, why is that this thing that are in us?
Ni kwa sababu hatujajua yule ambao tumembeba, yule ambao tunaenda na yeye, yule ambao ako nasi, hatujamjua huyu mwana wa Mungu ambao watu walikuwa wanamwendea wakiwa wagonjwa, wakiwa wamelemewa, wakiwa wamefika mwisho, wanaenda kwa Yesu wakijua ya kwamba shida zetu zitakamilika, shida zangu zitaisha nikikutana na huyu jemedari mwana wa Mungu aliye hai.
That's why we have not known the one whom we are carrying, the one we are walking with, the one who is with us. We don't know him yet, that the Son of God, that we will go to him when they are sick, when they are lacking, they are on their end. They go to Jesus. They know that my problem shall come to an end, that my trouble shall come to an end when we are met with the King of Kings, the Son of God, who is alive.
Can you put your hand together and appreciate our Lord Jesus Christ?
Pigie Bwana makofi mazuri.
Don't you sleep here.
Usilale mara hapa.
There is no bed here.
Hakuna kitanda hapa.
Don't allow the devil to come in you, to come on your face, to tell you where, just sleep.
Usiruhusu shetani akwambie usijaribu.
Don't try here. I will kick you out now.
Nitakupiga nje.
Try.
Jaribu.
Try my faith.
Jaribu imani yangu.
Mimi siwezi kuhubiria mtu nalala hapa kanisani.
I can't preach to someone who is sleeping.
Uliletwa hapa na Mungu lala. Hapa hakuna kitanda yako.
There is no your bed.
Sema shetani usingizi shinde kwa jina la Yesu. Ati umekaa hapo umetulia kama muungwana ndani ya nyumba. Wewe. Na mimi ndio unaangalia kama wenye wanalala. Kwa sababu nikirudi nyumbani nafuataga hizo sana. Ndio nijue ni nani alikuwa analala hapo. Huyu mwenye analala unaweka shika kabisa. Ndio nionane na huyo mtu mwenye analeta shetani kanisani. Nimewasamea wale niliona majusi wakilala. Don't try it again.
Usijaribu tena.
You need to enjoy the word of God.
Unastahili kufurahia neno la Mungu.
You need to enjoy the gospel.
Unastahili kufurahia huduma huu.
Sio kuja hapa kulala unang'orota na mimi nahubiri.
Not just sleeping while I'm preaching.
Ukisikia umelemewa na usingizi. Tulikuwa tunafundishwa na my spiritual pastor.
We were being taught with our spiritual dad.
Alikuwa anatuambia ukisikia akihubiri na unasikia usingizi imekuja, alikuwa anakuruhusu usimame tu.
When he is preaching and you feel like there is a sleeping, he will just allow you to stand.
Hata mimi nina kila wakati nawaambia ukisikia usingizi simama na usupport injili.
When you will feel like you want to sleep, just stand up and just support the ministry.
Na hata ukisikia inakuja na hutaki kusimama, wewe baki tu pale, amen pastor, amen.
Yeah.
Hata kama ni mbaya, amen. Hata kama imeenda rap, amen. Hata kimeenda rwa, amen. Wewe ongeza tu amen nyingi.
Just support the word by name.
Inakusaidia kufukuza hiyo pepo chafu hiyo inaipendangi wewe.
It shall help you. Cast out that demon.
Praise the living God.
Amen.
Wacha turudi kwa njia.
Let us go back to the ways.
The Son of God.
Mwana wa Mungu.
The Son of God.
Mwana wa Mungu.
Ambao Biblia inamuita Emmanuel.
That the Bible is calling him Emmanuel.
Alipewa uwezo
He was given the authority
wa kifalme
of the kingdom unto his shoulders.
kwenye bega yake. Huyu the Son of God
The Son of God,
ni nani?
who is he?
Alikuja kufanya nini?
What is his work here?
Hakukuja kupea watu usingizi kanisani.
He never came to give people sleeping in the church.
Hakukuja kupea watu usingizi kanisani.
He never came to make people sleep in the church.
Alikuja
He came that he may do, that he may help the problems, that he may solve the problems that we have.
kushughulikia mashida tulizo nazo, sio kutuweka kwenye mashida.
It's not to put us in the problem.
According to the Bible, in the book of John chapter number 3 verse 17,
Kulingana na maandiko, in the book of John chapter 3 verse 17, the Bible says,
Biblia inasema Mungu.